Leo lakini kama mchezaji najisikia faraja sana kwa mchezo bora, lakini zaidi na zaidi furaha yangu kubwa ni kupata ushindi katika mchezo wa kwanza, kwa sababu mashindano bado ni magumu na bado tuna safari ndefu, tutapambana, kwa tutaendelea kupambana ili kuwapa Tanzania furaha.
Umekuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu kwa sababu Burkina Faso wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana experience kubwa, kwa hiyo wametuonyesha mchezo mzuri, kwa tunamshukuru Mungu.
Inatajwa ligi yetu ni kwamba ni bora kwa nyakati hizi. Kwa ubora ambao umekutana na Burkina Faso unaweza ukairate vipi?
Sisi bado tunaendelea kupambana. Ligi yetu ni bora kama ulivyosema, lakini bado tuna safari ndefu zaidi ya ligi yetu kuipambania ili kuwa bora zaidi. Tutapambana ili kufanya ligi yetu iwe bora zaidi na namba moja Afrika.
Ni fahari kiasi gani kwako kama mchezaji umekwenda kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mchezo?
Ni fahari kubwa sana kwangu, fahari kubwa sana kwangu, na nitaendelea kupambana kupambania taifa langu ili kufanya vizuri zaidi na kuchukua kikombe inshallah.
Feisal, speed leo ilikuwa ni kubwa sana, pengine mchezo unaofuata unawaambia nini Watanzania?
Mchezo unaofuata Tanzania ni kwa wingi uwanjani kama ilivyokuwa leo, na tuendelee kuja kwa wingi kwa sababu uwepo wao uwanjani sisi tunatupa nguvu ya kupambana. Kwa hiyo tunaomba sana mchezo unaokuja kuja kwa wingi na watuombee ili timu yao ikafanye vizuri.
Na nini kilisukuma katika speed ambayo mlikuwa nayo leo? Mmetengeneza nafasi nyingi, mmecheza vizuri sana, mnaweza kusema kuliko siku zote. Nini ambacho kimesukuma na mkaenda na motisha na kurudi katika mchezo wa leo?
Kilichosukuma zaidi ni kuwafurahisha Watanzania, kuwafurahisha Watanzania kwa kusema mchezo mzuri.
Tuweze kupambana na tusiogope wapinzani ambao tunao. Shukrani.
Fabi. Fabi.